Tunamshukuru Mungu ambaye ametutoa mbali, ametufikisha hapa tulipo, na tunaamini anatupeleka mahali ambapo tunaweza kufanikiwa zaidi kuliko ambako tumetokea. Wana wa Mungu, leo nataka kukupa kitu bora sana ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kuinua maisha yako. Yako mambo kwenye maisha yanahitaji mtu fulani wa Mungu ambaye anaweza akatamka neno juu yako na neno hilo likafanikisha maisha yako kabisa kutoka katika hali ya uharibifu na kukuumbia maisha mapya. Kwa kweli namshukuru Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, ambaye ni mwema na ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa utukufu. Ni Mungu anayeweza kufanya kila kitu ambacho kwa kawaida kisingewezekana, lakini kwa msaada wake yeye kinawezekana, na anaweza kuleta baraka kwenye maisha yako wewe binafsi mtazamaji, kwa familia yako na kwa kila kitu ambacho unaamini. Jambo langu la leo kwako wewe unayenitazama na unayenisikiliza kwa redio, nataka nikupe taarifa kwamba Mungu amesikia kilio chako. Kitabu cha Isaya 61 Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao na wale waliokuwa mateka habari ya kuachwa huru. Lakini vile vile ukisoma maandiko yanaonyesha watu wengi walikuwa wamesharuhusiwa kutoka katika vifungo au mateso mbalimbali, lakini walikuwa hawana habari. Mungu aliwapa neema watumishi wake manabii kuwajulisha watu wa habari ya mafanikio ambayo walikuwa hawana. Ngoja nikuonyeshe. Daudi alikuwa hana habari kwamba yeye tayari amechaguliwa kuwa mfalme. Aliambiwa na Samueli. Hiyo ni kweli. Wana wa Israeli walikuwa hawana habari kwamba Mungu amesikia kilio chao na mateso yao ameyaona, na tayari amefanya maamuzi ya kuwatoa utumwani. Waliambiwa na Musa wakiwa Babeli utumwani, walikaa zaidi ya miaka 70, na Biblia inasema wakati wao wa kukaa utumwani ulikuwa umekwisha. Nani aliwaambia? Aliwaambia Danieli kwamba wakati wa kuwa utumwani umekwisha. Lipo kusudi la kiungu ambalo linaweza likaja tena kwenye maisha yako kupitia Injili ambayo unaisikia. Mimi ni mjumbe kama Daniel alivyokuwa mjumbe kwa wana wa Israeli waliokuwa Babeli. Aliwaambia kwamba wakati wa kukaa utumwani umekwisha. Petro akiwa gerezani, malaika wa Bwana aliingia na kumwambia Petro, toka gerezani. Nasikia sauti ya Mungu ndani yangu ikiniambia kwamba nikueleze ya kwamba hautabaki katika mateso ulio nayo. Bwana atakutoa utumwani. Sasa amenituma kukwambia hautaugua tena zaidi, muda wako wa kuugua umekwisha. Hautateseka tena zaidi kuanzia sasa, kwa sababu wakati wa Bwana wa kuinuka kwako umefika, na Mungu wa mbinguni anakwenda kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida katika maisha yako. Liamini neno la Bwana na amini ya kwamba katika Amos 3:7 anasema hakika Bwana Mungu hatatenda jambo lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri yake. Ipo siri ambayo Mungu amenionyesha kwamba hautaugua tena. Usiku wa leo unapona. Nitakuonyesha jambo hili kubwa ambalo liliwahi kutokea kwa mwanamke aliyekuwa amepoza kwa miaka 18. Yuko chini pale, amekosa mtu wa kumsogeza birikani ili aweze kujichovya kama wengine. Siku hiyo Yesu Kristo akamwambia, je, wataka Unataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, sina mtu wa kunipeleka birikani. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Kwa hivyo inaonyesha mtu huyu alikuwa amepona kabla hajajitwika godoro, lakini alikuwa hana habari. Na kwa kuwa alikuwa hana habari, angeendelea kukaa hali ile ile pale mpaka neno lije limwambie kilichotendeka kwake. Akiamini kwamba hilo jambo limetendeka, atatembea. Au hujawahi kusoma habari ya kiwete aliyekaa kwenye mlango mzuri kwa miaka 40? Mtume Petro alimwambia, simama uende. Huyu alikuwa amepona kabla hajasimama, alisubiri taarifa itakayomwambia asimame aanze kuondoka. Na aliposimama alitembea kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa mwana wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, nataka nikujulishe ya kwamba saa yako ya kuinuka tena, saa yako ya kuona utukufu wa Mungu na uzima kwenye maisha yako ni sasa. Mungu amesikia kilio chako tayari. Unajua habari ya yule mama aliyekuwa na mafuta nyumbani kwake? Alidhani ni mafuta kidogo tu na hayawezi kumsaidia chochote katika maisha yake. Lakini siku alipokutana nabii, nabii alimuuliza, mama, una kitu gani nyumbani? Kumbuka huyu mwanamke mjane alimweleza nabii kwamba ana madeni yasiyolipika na watoto wake watachukuliwa kuwa watumwa. Biblia inasema nabii akamwambia, unayo mafuta nyumbani kwako yanaweza kuondoa umaskini kwenye maisha yako. Na kumbuka, usisahau kwamba huyu mama alikuwa tayari amekubali ya kwamba yeye ni maskini na watoto wake wangechukuliwa kwa watumwa. Nabii alileta habari ambayo mama hana. Ipo taarifa ambayo hauko nayo kuhusu maisha yako. Pengine unadhani kwamba ugonjwa huo utakuua, nakwambia hautakufa bali utaishi. Labda umepanga na huna habari kwamba mwaka huu Mungu atafungua milango, utapata fedha na mwisho utajenga nyumba yako mwenyewe. Nakupa taarifa kwamba mbingu zimesikia habari hiyo na Mungu anakwenda kukupa uwezo wa kujenga nyumba yako mwenyewe. Katika kitabu cha Yoeli 2:25 Biblia inasema Bwana atakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na jeshi lile kubwa ambalo lilikuwa juu ya maisha yako. Ndio sababu ukisoma Yoeli 2 kuanzia 1 chini pale anasema, nchi furahi na kushangilia, wala usiogope, kwa sababu ile miche ya jangwani inachipuka tena. Au kusoma kitabu cha Isaya 54 kinasema, piga kelele, paza sauti yako, wewe uliye tasa, wewe uliye usiyekuwa na utungu, wewe usiyetulizwa, wewe uliyerushwa na tufani, kwamba watoto wako wewe uliyeachwa ni wengi kuliko yule aliyeolewa. Anatoa taarifa kwako kwamba yale ambayo ulidhani sio maisha yako, yeye amekubali kufanya. Kwa nini Mungu anaongea juu ya jambo hili? Maanake anaanza katika ulimwengu wa roho kukamilisha muujiza wako kabla hajautenda kwa jinsi ya mwili. So lazima usikie kutoka kwa Mungu na uamini, ndipo muujiza wako udhihirike uwe dhahiri. Au huna habari juu ya Lazaro aliyekuwa amekufa, yuko kaburini siku ya 4, ameoza, ananuka. Lakini alipofika Yesu Kristo alipewa taarifa ya kwamba rafiki yako uliyempenda Lazaro amekufa. Yesu akawapa habari ya kwamba Lazaro hajakufa, Lazaro hajafa. Wakamwambia amekufa, ameoza, ananuka, hakika tumemzika, yu kaburini. Akasema nipelekeni kaburini, Lazaro hajafa, amelala tu. My God, kuna mtu ana habari juu ya maisha yako hayo uliyoyakatia tamaa. Pengine unadhani kwamba hutapata mtoto tena. Bwana asema hivi ya kwamba utabeba mimba mwaka huu, nawe utazaa mtoto kama wanawake wengine waliojaliwa kuzaa. Ilikuwa hivyo kwa Sara ambaye alikuwa mzee kabisa, siku zake zimekoma za mwanamke. Alipewa taarifa na wageni walioingia nyumbani mwake, wakamwambia Sara, mwakani majira kama haya utakuwa umepakata mtoto. Biblia inasema alicheka, asiamini kwamba itakuwa hivyo, lakini Bwana alikuwa anampa taarifa iliyo njema ambayo yeye hana hiyo taarifa. Daudi alikuwa hana habari kwamba yeye ni mfalme. Nimesema hilo na nalirudia tena kwa ajili ya kujenga imani yako. Kuna mambo huna habari nayo, lakini Mungu ananituma nikwambie leo kwamba utajenga nyumba na kuishi ndani yake. Bwana ananituma ya kwamba utapata kazi na kupanda cheo. Bwana ananituma ya kwamba ile kazi ulioitafuta muda mrefu na umekosa msaada kabisa, utatafutwa uende ukaifanye. My God, nakupa habari kwamba utaolewa na sherehe yako itakuwa kubwa kuliko ya yule aliyekuacha. Amka usingizini, wewe uliyekuwa unasinzia, maana Bwana ameamua kukutukuza na jina lako atalifanya kuwa jina kubwa sana katika nchi. Tazama, Bwana atawashusha walioinuka juu yako, naye atakuinua wewe badala yao. Mariam hakuwa na habari kabisa kwamba Mungu amempa neema katika tumbo lake ya kwamba atakaa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Malaika Gabriel alikuja kuleta habari. Elizabeti aliambiwa, Zakaria alielezwa juu ya kile ambacho Bwana angekifanya kwenye maisha yake. Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niwatangazie mateka habari ya kufunguliwa kwao, na hao waliofungwa katika Sayuni, ya kwamba wale waliokuwa na aibika watapata heshima badala ya aibu. Umeaibika inatosha kwenye nyumba hiyo unayopanga. Pengine umenyanyaswa na hata sasa umeambiwa uondoke hapo. Anayekudai kodi hana habari kwamba unaweza ukajenga nyumba yako mwenyewe. Nataka nitabiri ya kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka wako wa mwisho kuteseka juu ya jambo hili linalohusu kinachokutesa. Iko habari njema inakujilia nyumbani mwako kwamba wewe utainuka, utateuliwa kuwa kiongozi kwenye taifa lako, utafanikiwa katika maisha yako, utafanikiwa unapoingia, utafanikiwa unapotoka, utafanikiwa shambani, utafanikiwa mjini. Oh my God, my Lord. Ninamjua Mungu jinsi alivyo mkuu na ukuu wake jinsi ulivyo wa ajabu. Nina hakika atakuinua. Nina hakika Mungu atakubariki. Nina hakika Mungu atakutukuza. Hata kuacha ukaaibika, wala hata kuacha peke yako daima. Atakuwa Mungu tu kwenye maisha yako. Basi jipe moyo, Jiamini, jitoe kwa Mungu kwa imani. Pokea maneno haya nabii, pokea maneno haya useme, najua ya kwamba Mungu atanibariki, na tabiri ya kwamba baraka hizi ziwe za kwako kwenye maisha yako, na asiwepo anayeweza akazuia baraka hizi kuja kwako. Ninakubariki, hakuna atakaye kulani. Tazama, upo mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Ni nani aliyekwambia anaweza akadhuru maisha yako siku zote? Yuko wapi Farao aliyewatesa wana wa Israeli kwa zaidi ya miaka 400 akiwafanya kuwa watumwa wake? Siku na tarehe ilipofika, Bwana akamwambia stop, hutaonea tena taifa langu. Ndiposa maandiko anasema nitainuka kama shujaa aliyekuwa usingizini, aende akaokoe watu wake. Anasema mliuzwa bure, nitawaokoa bure. Lipo kusudi na uko mpango wa Mungu uliothabiti wa kuinua na kubadilisha maisha yako kabisa kutoka katika hali hiyo ulionayo. Yuko wapi Senakeribu aliyesimama kutishia taifa la Israeli wakati wa Hezekia? Na Hezekia alipomweleza Bwana, Mungu alimpigania Hezekia na taifa lake. Yuko wapi Nebukadreza, mfalme aliyekuwa na nguvu kuliko wafalme wengine wote katika dunia, lakini mkono wa Mungu ulimtiisha, akakaa miaka 7 polini akila nyasi kama wanyama, na hakuna aliyemkumbuka nyumbani. Mungu ana uwezo wa kuwatupa nje ya maisha yako maadui zako, na akaonekana kuwa ndiye Mungu na mfalme wa maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Ondoa hofu juu ya hali yako ya kiuchumi. Ondoa hofu juu ya hali yako ya kiafya. Ondoa hofu juu ya hali yako ya familia, na tabiri ya kwamba wema wa Mungu utasimama juu ya maisha yako. Hakuna atakayebadili jambo hili ninalolisema kwako. Mungu atakuinua tu, atakubariki tu, atakuwezesha tu, atakutendea mema tu. Hakuna anayeweza kubadili mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Mtoto wa Mungu, nakaribia kumaliza. Nimekuachia ujumbe huu kwamba usiku huu malaika wa Bwana watatembelea nyumba yako na kukuinua tena. Nami natangaza, pokea baraka, pokea kufanikiwa, pokea kustawi, pokea kupajenga mahali palipokuwa ukiwa, pale mahali palipoharibiwa natangaza pakajengwe tena katika jina la Yesu. Natabiri wema wa Bwana, natabiri baraka tele, natabiri amani tele, natabiri utukufu tele, natabiri kila kitu kije katika utele. Maana Biblia inasema neema ya Mungu ikija juu yako itakuletea uponyaji. Anasema ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Tazama Bwana kwa kuwa uliupenda ulimwengu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili tupate kuwa na uzima tele. Pokea huo uzima, wala mtu yeyote asizuie. Pokea hizo baraka na tabiri wema wa Mungu usiondoke kwako. Mwana Mungu, kabla sijaanza kukuombea sasa, nataka niwasiliane na mwanangu yuko pale Katavi, Nabii Elia ameanza mkutano mkubwa sana siku ya leo. Ninataka nimpigie simu awaalike watu wa Katavi. Watu wengi sana hapo Katavi wamekuwa wanatazama television, watu wa Sumbawanga, watu wa Tabora, watu wa Katavi yenyewe. Nataka muende pale kwa nabii. Nabii Elia mwanangu ameanza kongamano kubwa sana pale. Huyu hapa hewani. Nabii Elia,
Naam babangu.
uko mbele ya TV au umelala?
Hivi saa hizi ndo naelekea hapa.
Okay, sisi tuko live na watazamaji wanakusikia,
Yes.
wanatamani wajue kinachoendelea hapo Katavi na uko eneo gani ili waweze kufika kuanzia kesho hadi Jumapili.
Ninashukuru sana baba. Mtazamaji, Mungu akubariki sana, lakini pia kama baba alivyoweza kuweza kuniuliza kwako mtazamaji, sisi tuko hapa mkoa wa Katavi na sasa tuna kongamano kubwa sana
Ndio, ndio, ndio,
mkoa wa Katavi hapa mjini Mpanda, mtaa wa Kazima.
ndio.
Kwa hiyo kwa watu ambao mnatusikiliza mkiwa mkoa wa Katavi,
Imepotea kidogo sauti
my Lord.
hapo, hapa iko sawa.
Naam, hapo sijui kama mna yes.
Aha.
Kwa watu mnaotusikiliza mkiwa mkoa wa Katavi,
Yeah.
mimi naitwa Nabii, niko hapa mkoa wa Katavi na sasa tuna kongamano ambalo limeanza tarehe ya leo ya 24 mwezi wa 7, na kongamano hili ni kubwa kwa sababu litakuwa kongamano la siku 4 na limekusanya watu wengi sana, na watu wanaendelea kuja na shida zao, na Mungu anawasaidia, anaponya wagonjwa kabisa, watu wenye shida mbalimbali.
Mm. Ndio. Sawa. Yes. Yes.
Hivyo basi, wewe ambaye uko mkoa wa Katavi
Na
unaweza ukaja mkoa hapa mjini Mpanda, mtaa wa Kazima, na watu wa Tabora pia, kwa sababu ni mkoa jirani,
ndio. Ndio.
pamoja na mkoa wa Kigoma
Na Rukwa.
na Rukwa pia,
Yeah.
watu wa Namanyere kote kule.
Wakifika hapo Katavi mjini waulize wapi.
Na wakifika hapa Katavi mjini, hususan wanaposhuka pale stendi, wanaweza wakachukua bajaji au pikipiki wakawaambia tupeleke mtaa wa Kazima kanisani kwa Nabii Eliya.
Mm. Haleluya.
Bodaboda wote wanapafahamu, bajaji wote wanapafahamu, kwa sababu kama leo wameshinda, wanasomba watu wanaleta kanisani.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimeona maelfu ya watu wako ukumbini hapo.
Yes, yes. Hata sasa tuna mkesha mkubwa sana,
Yes.
na kesho ibada saa 4 asubuhi itakuwa inaanza.
Hongera sana.
Hivyo basi tunawaalika watu wa mikoa hii ya karibu, hususan Katavi kama tulivyoongea, Kigoma, Rukwa, yani Sumbawanga, Tabora, wakati mwingine hata mikoa hii ya Kahama, popote pale wanapoweza kunani, kwa sababu hili kongamano lina siku 4, wanaweza wakafika kabisa na tutawahudumia.
Yes. Sawa. Amina sana, nakushukuru mwanangu. Naamini watu watakaofika hapo watapokea upako wa kiungu na watafanikiwa kwa namna ya ajabu sana.
Amen, amen.
Mungu akubariki, tuko pamoja.
Asante sana.
Haya. Asante sana mtazamaji wangu, nafikiri nimefika mwisho nikisema Mungu akubariki. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Tunazo shuhuda nyingi na za kila aina ambazo Mungu amenitumia kugusa maisha ya watu kwa namna ya pekee. Nalibariki jina la Bwana kwa ajili ya siku hii, nikiamini ya kale yamepita, tazama Mungu anataka kufanya mambo mapya juu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.